Watu 51 wameuawa katika mapigano mapya yaliyozuka katika vijiji vya eneo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Inadaiwa kuwa vikosi vya CODECO vilishambulia vijiji vya Djaiba na kuziteketeza nyumba zao, kuwakata watu kwa mapanga na kuwapiga risasi usiku wa jana Jumatatu. Kundi hilo pia linadaiwa kutekeleza mashambulizi katika kambi ya wakimbizi wa ndani kabla ya kutimuliwa na vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Haya yanajiri siku chache tu baada ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na wale wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kukutana Dar es Salaam, Tanzania kutafuta ufumbuzi wa mzozo huo. Wasiwasi umetanda sasa katika kambi ya wakimbizi ya Bulengo iliyoko Kivu Kaskazini kufuatia ilani iliyotolewa na kundi la M23 kwa wakimbizi kuondoka kambini, kama anavyoripoti Agnes Penda.
Katika kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ya Bulengo ambako ni nyumbani kwa zaidi ya watu 204,000, baadhi ya wakazi wameanza kuyabomoa mahema yao na kuanza safari kwa mguu kuelekea nyumbani Masisi. Hofu imetanda baada ya kupewa ilani ya saa 72 na kundi la M23. Waliosalia hapa wanajitayarisha kwenda nyumbani, ila hawafahamu hali ilivyo huko. Bado wanahofia usalama wao.
Mie niko na watoto 10 na niko mlemavu. Shida imetupitia M23 dimanche ilikuya umu ikasema inatupatia 3 jours, sie wote tukwe na tulisha bomola manyumba na tulisha rudia kwenye tulitoka.
Wangetaka muda zaidi wajitayarishe.
Sasa huzuni yenye tuko nayo sana kona gisi banatubomolesha bivera, tubomole turudie kuma village, ijapokuwa kuma village ko tulitokaka kusa vile mimi nitoka Matanda, manyumba zetu zililungulaka na mabombe na zingine zikabomolewa na ba M23 walikuwa kule. Sasa mpaka kwa leo hii tuko najiuliza turudilie wapi?
Kurudia kwetu ni vizuri, me sisi tuko na njara sana. Unaona tulikuwa tunamaliza masiku na pame haitupokereshi, manake tunarudia muvide, hakuna me juu kwetu kuko amani, tunarudia tu. Tunaromba wa autorite watusaidie, watupatie hata chakula.
Huku hayo yakijiri, shughuli za kiuchumi zimerudi mjini Goma. Huduma za maji na umeme pia, ila benki bado hazijafunguliwa. Huku leo ikiwa siku ya pili ya shule kufunguliwa mjini humu, hali mbaya ya madarasa yaliyobomolewa na makali ya vita huenda yakawa kizingiti kikubwa kwa masomo kuendelea katika shule na taasisi nyinginezo za masomo.
Wakati M23 iliingia hapa umu mwa quartier Mugunga, bakaaji baliingia bakebomola, bakeba milango, bakebeba na matable ya mu cinquantenaire yote. Hamuna viti, hamuna kura, matablo nazo haziko.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia watoto UNICEF lasema kuna zaidi ya shule 2500 zilizofungwa mkoani Kivu. Masomo ya watoto 640,000 yameathirika na matukio ya vita.
UNICEF priority is
Ni muhimu kwetu kuhakikisha kuwa masomo yanaendelea kupitia vituo vya muda vya masomo, pia kutolewa kwa vifaa vya masomo, maji na usafi ili kuzuia magonjwa kama kuharisha na mlipuko wa Mpox.
Wakazi wa mashariki mwa DRC wakitumai hali itarejea kuwa ya sawa na amani kufuatia kuanza kwa mchakato wa mazungumzo mwishoni mwa juma lililopita. Agnes Penda, BBC.
M23 wenyewe wamesema kwamba raia hao ama wakimbizi hao wanaondoka katika kambi hizo, wanaondoka kwa hiari bali hawajafurushwa. Tusalie katika taarifa hiyo. Kesi iliyowasilishwa na DRC dhidi ya Rwanda katika mahakama ya haki za kibinadamu ICJ kwa tuhuma za kukiuka haki za kibinadamu itasikizwa kesho Jumatano na Alhamisi. Katika kesi hiyo iliyowasilishwa mwaka 2023, Kongo inadai kuhusika kwa Rwanda katika mzozo huo ambao umesababisha mauaji, uvamizi wa maeneo yake na zaidi ya watu 500,000 kulazimika kuyahama makazi yao, kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu na uharibifu wa shule ambayo umesababisha watoto zaidi ya 20,000 kukosa elimu. Na mahakama hiyo ni ACJ. Tusalie na taarifa hiyo hiyo, lakini tugeukie spoti. Sasa mashindano ya soka barani Ulaya maarufu UEFA Champions League yataendelea leo ikiwa ni hatua ya muondoano. Timu ya PSG kutoka Ufaransa ni miongoni mwa watakaokuwa uwanjani. Lakini je, ni kwa nini PSG pamoja na Bayern Munich kutoka Ujerumani na Arsenal ya Uingereza zimekuwa zikiangaziwa sana kwa mambo ambayo hayahusiani kamwe na michezo kwa wiki iliyopita? Haya yote yanahusishwa na vita mashariki mwa Kongo kama anavyoripoti Celestine Karoney.
Zaidi ya wiki moja baada ya kushutumiwa kwa kuhusika na mikataba inayohusisha umwagikaji damu, vilabu vitatu vikuu vya soka barani Ulaya, Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain vimejibu kwa njia tofauti. Timu zote tatu zina ushirikiano na bodi ya utalii ya Rwanda na hukuza kampeni ya kulitembelea taifa hilo maarufu kama Visit Rwanda.
Katika mji wa Goma, watu wengi wamepoteza maisha yao. Ubakaji, mauaji na wizi umeenea. Mwekezaji wako anahusika moja kwa moja na masaibu haya.
Lakini huku Rwanda ikilaumiwa pakubwa kwa kuunga mkono kundi la waasi la M23 linalopigana katika mzozo wa mashariki mwa DRC, waziri wa mambo ya nje ya Kongo aliviandikia vilabu hivyo akivitaka vikomeshe ushirikiano wao na Rwanda. Arsenal na Paris Saint-Germain hawajatoa jibu, lakini Bayern wameweka mikakati ili kuchukua hatua.
Mimi binafsi nimetuma wafanyikazi wawili nchini Rwanda kufuatilia hali ilivyo. Wenzetu watarudi wiki hii na kuwasilisha ripoti. Tunawasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani na mamlaka. Tutazingatia kila kitu.
The values of sportsmanship.
Rwanda na rais wake Paul Kagame wameshutumiwa kwa kutumia michezo ili kukuza sifa ya nchi hiyo machoni mwa wengi kimataifa, mchakato unaojulikana kama utakatishaji kupitia michezo.
Hii ni njia fulani ya kuondoa fikra za watu kutoka kwa rekodi mbaya kuhusu haki za binadamu ndani na nje ya Rwanda.
Katika mahojiano na BBC, afisa mkuu wa utalii wa Rwanda alikanusha madai ya utakatishaji kupitia michezo. Shutuma kama hizo zimetolewa hapo awali dhidi ya Qatar na Saudi Arabia. Qatar ikiwa mwenyeji wa kombe la dunia la 2022 na Saudi Arabia itafanya hivyo mnamo 2034.
I don't think that
Sidhani hiyo ni njia sahihi ya kuona mambo.
it's just a distraction from actually acknowledging the amazing and outstanding achievement that this country has made.
Shutuma hizo ni hatua ya kujaribu kupuuzilia mbali mafanikio mazuri ambayo ni nchi hii imepata.
Rwanda ina mipango ya kuandaa mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini haijulikani uhusiano wa taifa hilo na timu hizo tatu za soka barani Ulaya utaendelea kudumu kwa muda gani. Celestine Karoney, BBC.